Umeona sasa mwanangu? Umesahau maneno yangu niliyokuambia muda si mrefu. Na kuuliza, umesahau maneno yangu niliyokuambia muda si mrefu? Neno ningejua huja mwisho wa safari. Unaona sasa? Haya. Haya, nakuja mwanangu. Haya, haya. Huyu mtoto huyu nilimwambia jamani, nilimwambia, nilishamwambia lakini hataki kunisikia. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mkataa pema pabaya panamuita. Mdharau mwiba mguu huota tena.
Respect love, respect love.
Halo mamaye. Eti JM kapata na nini? Nani kakwambia hivyo? Maya? Na Maya yeye nani kamwambia? Labda maana JM katoka hapa muda si mrefu. Na sijamuuliza anaenda wapi. Sasa kwa nini hatutake mimi na wewe tuende? Haya, nakuja sasa hivi. Yes, alikuwa anajifanya anamringia mtoto wangu, akijua ndio yuko peke yake katika hii dunia. Sasa ndo atajua kwa nini binadamu wanasherehekea siku ya mwaka mpya, wanyama na wadudu hawasherehekei.
Nimekutana na laptop.
Hapo ndo mtihani ulipo.
Isije kaa ni mbovu, maana mimi sio mtaalamu wa kutengeneza laptop.
Ukiweza kufanya vizuri, basi mimi nitakuwa wapenzi.
Naamini huu mtihani nitafeli.
Kwa hiyo hautaki mimi na tuwe wapenzi?
Yaani nataka hata sasa hivi tu wapenzi.
Ushawahi kutumia laptop?
Ya, nishawahi na ninayo.
Basi vizuri. Naomba isogelee karibu, kisha bonyeza button ya OK.
Nikishabonyeza laptop alafu nifanye nini?
Hapo ndo mtihani ulipo.
Basi sawa, mimi na usubiri huo mtihani.
Sawa, nikutakia mtihani mwema.
Chris ameshamaliza kazi ya kumuuliza JM. Sasa nakupa wewe kazi ya kumrudisha JM kwangu.
Kivipi?
Boss, unaitwa Miss Bella.
Ndio mimi.
Sasa jifanye wewe ndo Hadija. Si unajua maana na JM kamwambia JM amwadi.
Ndio nafahamu.
Sasa nitakupa namba ya JM uongee naye. Umrudishe kwangu kabla hajapata namba ya Hadija au J.
Sawa, nitafanya hivyo. Lakini shoga yangu angalie. Hiyo michezo yako ulicheza wewe, ipo siku utakosa vyote.
Utapoteza pesa.
Utakosa na mchumba.
Ni kweli, lakini nampenda JM.
Ndio nakwambia endelea kuleta usanii kwenye jumba la sanaa. Utakuja kulia.
Chris,
Naam Maya.
Hiyo ndio kazi ambayo nataka uifanye. Haina shida, lakini kwa nini kufanya hivyo?
kwa sababu mtenda hutendwa.
Mtendo utendwa. Je, unaamini upo sahihi?
Kama ambavyo yeye aliona yuko sahihi, na mimi niko sahihi.
Lakini kumbuka kuwa kulipiza mara nyingi huleta madhara zaidi. Au unalifikiriaje hilo?
Upo sahihi, lakini kwa mtazamo wangu
Kulipiza ndo fundisho. Japokuwa baadaye italeta madhara.
Usiogope. Kwa kuwa mimi ndo ile Chris, kila kitu kitaenda sawa kama unavyotaka wewe.
Unaitwa Chris Samuel.
Hujakosea. Chris Samuel ndio jina langu. Ila napenda kuita kama mpenzi wako. Kwani anakuumiza JM? Kama ambavyo alikwambia kuwa na mwanamke mwingine mzuri zaidi yako, kumbe ilikuwa ndio wewe. Tatumia hilo la Ida Chris.
Respect love, respect love. Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi yasikuumize, yasiniumize na mimi. Respect love, respect love. Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi yasikulize, yasinilize na mimi.
Unaenda wapi? Rudi kwa mwenzako. Rudi kwa mwenzako.
Respect love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi yasikumize, yasiniumize na mimi. Respect love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi yasikulize, yasinilize na mimi.
Hawa kweli watoto wa kidijitali.
Haya mambo zamani si hayakupuki kabisa.
Kidogo wakipandisha pressure. Kumbe wenzetu wanaigiziana michezo ya kuigiza.
Yaani, hapa ndio ifungwe hata sasa hivi. Kwa nini? Haya maigizo wakaigiziana kule kwao. Hey.
Respect love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi yasikulize, yasinilize na mimi.
Kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Respect love.
Respect love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi yasikumize, yasiniumize na mimi. Respect love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi yasikulize, yasinilize na mimi.